Hello Suzy, mambo, habari ya madays. Eh, unaendelea poa? Mi hapa nakwambia nina stress mama. Ah, wajua huu mume wangu tu ni stress kila siku. Basi ameni stress ya kutosha. Eh, kazi yake tu ni kushinda huku kila siku na kanisa kuzurura kuzurura tu, hata hatakangi kutujali. Hata nashangaa nilikuwa nimerogwa ama nilikuwa chizi nikiolewa na mwanaume kama huyu. Gunia la mwanaume, suruali tu hapa kwa nyumba, imagine. Hata nakwambia I wish ningeolewangwa na John kuliko na mwanaume kama huyu. Eh? Aki mi nimechoka, nimechoka, imagine ile yangu yote, hata siwezi tolerate anymore this kind of a man. Sasa mi nilikuwa naomba unitafutie job mahali. Kazi yoyote yenye utapata. Mi niko tayari. Tutaongea baadaye Suzy.
Inaonekana hakuna kazi za kufanya nyumbani ndio maana.
Hivi sasa hapa kungekuwa na kazi ningekuwa natafuta vibarua.
Nilishakuonya kumuhusu Suzy, lakini ni kama bado hujanielewa. Hivi kwa nini?
Hivi wewe nikuulize mwanaume, hujui tofauti yako na hawa wanaume wengine hapa kijijini? Hata kama hao ni wahubiri, si wanafanya kazi? Angalia kama huyu mchungaji wa hapa Petro, ana ng'ombe, ana mbuzi, ana biashara, mke wake pia ishi vizuri. Na mimi je hapa? Mimi hata naona ni kama nilaaniwa kuolewa na wewe. Ujuta kila siku mwanaume gunia tu kama wewe. Nini uko nayo wewe? Mpaka hii nyumba yenye tunaishi si ni kurithi ulirithi kutoka kwa wazazi wako? Hivi wewe hata kinyumba cha kuku ushaweza kujenga? Hata mkokoteni, hata wheelbarrow, isipokuwa uombe jirani wewe una lingine. Hauwezi lolote wewe, mwanaume gani?
Siwezi yakataa maisha ambayo Mungu akaniandikia. Hivi nina imani kwamba ipo siku hata mimi nitakuwa kama hao. Ukihitaji njia ya mkato basi ungeenda kwa hao.
Ndio maanake huwa najuta kwa nini niliolewa na wewe.
Na ndio maana nyumbani hakuendelei, kwa sababu una tamaa na maroho ya fisi. Tamaa inakumaliza. Hao wanaume unaona wana magari, wana kila kitu wanaendesha nacho, ungewachunguza maisha yao ndani, ungejuta kuolewa.
Hivyo nataka kusema wanaume wote wenye wana magari wana mali wanalalanga mbinguni ama walishuka kutoka mbinguni wakaja hapa duniani?
Hiyo tamaa itakumaliza mke wangu. Na ili uwe mwanamke mwema, anza kwanza kukubali matokeo ulionayo. Anza kwanza kujenga. Okay, sawa, unataka nitafute. Wewe ndio msaidizi wangu. Wa kwanza unaanza kupinga. Lini tufike? Lini utatajirika? Utaishia kuvitamani. Utaishia kula kwa kuona. Nenda ukavalisha basi hayo mavazi.
Ndio maanake
Badilisha mavazi, ingia huko mitaani. Si unataka maisha? Wataka onekane huku uko pale, wale uko pale. Nenda ukaanze upepe nyama.
nitafuta vibarua.
Geuza majina huko. Kama hautaitwa Changudoa, utaitwa Sugar Mami. Chechele mama inakusubiri huko. Haukanyiki mwanamke wewe. Hey Mungu. Lakini sitojuta kukuoa. Maana nikikukataa ni sawa sana kukataa mwili wangu mwenyewe. Takupenda tu. Lakini huyu Suzy, Mungu nisaidie.